Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani ambao Mungu amekujalieni kuwa Waislamu, napenda kusema amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu. Ndugu zangu, naomba nitoe takwimu na utaratibu wa mkutano wetu. Lakini kabla sijatoa taratibu, nataka nizungumze hili na naomba mnisikilize na mtazame kwa makini. Tunapokwenda kusema mambo ya dini, kwanza inapaswa sisi wenyewe tuwe na hofu ya Mungu ndani ya nafsi zetu. Sijui kwa Ukristo, labda Wakristo wanafundishwa uongo, kwa sababu wenzetu kiongozi wa Kikristo anaweza akasema yeye leo ni mtume na akaaminiwa akashangiliwa. Kesho akasema amemuona Yesu akashangiliwa, akamwambia maji haya nimeyaombea akashangiliwa, akaambiwa matope haya nimeyabariki, chukueni mkaweke kwenye nyumba zenu. Sasa sisi Waislamu sio wajinga wa kiwango hicho. Nataka nianzie hapo. Sasa ili jambo la huu mkutano, kuna baadhi ya Wakristo wanawasiliana na Waislamu wajinga. Waislamu wajinga na Wakristo wanataka walifanye ni jambo la Mwaipopo ili baadhi ya watu wapate sababu ya kunitengenezea figisu. Lakini Mungu kanijalia kuwa nina akili nyingi za kutosha na kufikiri, na ninaona mbali kuliko wewe unavyofikiri. Mimi si mtoto. Na ninaposimama kwenye masala ya dini, kiukweli kabisa huwa sina mzaha, niko serious. Na jambo la kwanza ninaloliamini katika Uislamu ni ukweli. Katika Uislamu ninachokiangalia mimi ni ukweli, sio uongo. Sasa kama tutaendesha Uislamu kwa chuki, kwa husda, kwa uongo, mimi I don't know. Hiyo siko sijui. Nataka leo ili wajue kwamba Wakristo ni watu wabaya sana. Kwanza katika hili kuliandaa, siku ya kwanza kabla sijasema chochote, mimi nilivyoona clip ya bwana Ismaili anayejiita Ismaili ambaye ni Timotheo jina la ubatizo, nilimpigia simu kwa sababu niliona namba yake pale. Nikamuuliza, wewe bwana, umeyasema hayo maneno, umekanyaga namna hiyo, uko tayari kufanya mjadala? Akanitumia clip ya sauti na ninayo mpaka leo kwenye simu yangu. Akasema niko tayari, nimeshakubali, lakini naomba uzungumze na Chaka, Mwalimu Chaka, alafu mtapanga mwe mna tuendelee na mkutano. Nikamtumia clip kwamba basi vizuri, mimi naandaa maandalizi. Akasema halina wasiwasi, ninayo clip. Siku ya kwanza nikatoa clip, siku ya pili nimetoa clip, siku ya tatu nikimtumia SMS hajibu. Leo nimemtumia kwa namba nyingine, akaona ala, kumbe hili jambo ni serious. Akanitumia clip kwenye, naomba mnisikilize kwenye clip yangu. Akasema, wewe Mwaipopo, kwa nini umeandaa sana kwa jazba, umeenda mbio ala sana? Mimi nilikwambia ongea na Mwalimu Chaka wa Musa tupange na nini nini nini. Nikamwambia tulishakubaliana uje uthibitishe kitabu ambacho reference yake kinakwenda kuonesha Qur'ani si maneno ya Mungu. Na kwa nini ukipigiwa simu upokei kama kweli wewe ni Mkristo unaitaka kufundisha ukweli ili Waislamu waokolewe, Waislamu waone huo uongo wa Qur'ani, waone kasoro ya Qur'ani? Yule bwana hakujibu, akaishia mitini. Chaka, Mwalimu Chaka leo ametoa clip jana, na muone kwamba Wakristo si watu wa kweli, na huyo Timotheo ni muongo, ni tapeli. Wallahi billahi ni muongo, anawadanganya Waislamu na anawakufurisha watu. Huyo hakuwa shekhe, hakuwa imamu na wala hajui Uislamu, ila anachofanya ni kutafuta kula ndani ya Wakristo, na Wakristo wengi ni wajinga. Natumia lugha hii wala sio matusi. Alisema Waislamu wajinga, lakini hakuna Muislamu mjinga, ila Wakristo wengi ni wajinga. Wao wanafikiri kila mtu akizungumza maneno bla bla alikuwa shekhe. Hakuna shekhe anaweza kabatizwa kwa dunia hii. Huwezi kumdanganya. Acha shekhe, Muislamu wa kawaida hawezi. Yaani yoyote Muislamu anaacha Uislamu akaenda katika Ukristo, hilo ni zuzu. Sio Muislamu, ni zuzu. Na ajitafakari sana kwamba hayuko sawa sawa katika akili zake. Nimeamua niyaseme haya. Nimeona sasa hoja inatoka kwenye mjadala inakuja kwenye ndamba mimi katika matusi. Sasa ngoja nikuonyesheni ili mjue hao wanakudanganyia ni Wakristo, ni waongo. Daniel Mwankemwa muongo, Mwalimu Chaka muongo, Timotheo muongo.
Timotheo hukuwa hata mchungaji shekhe muongo. Na bahati nzuri Chaka anasema mimi sikusoma, sina elimu kabisa. Anasema yule alikuwa anahojiana naye kule ndio msomi, mimi sijui kusoma hata Suratul Fatiha sijui. Sasa mimi nikashukuru kwa sababu mimi sio msomi, mje nyinyi wasomi tujadili ili Waislamu wote duniani, na YouTube nimeleta pale karibuni 20 zione Mwaipopo sio msomi, hana elimu. Nyinyi wasomi, dunia ione muonekane wasomi. Mbona jambo dogo? Wanachanga Waislamu pesa, ukumbi nahangaika kutafuta mimi, maji ya kunywa Waislamu watatoa, Waislamu vitu, mje muone Mwaipopo ni msomi au sio msomi. Muongo. Mbona jambo dogo sana hilo? Mnaanza kuhangaika kwa kutalalika kwenye mitandao, Mwaipopo akusoma, Mwaipopo. Njooni ili tupime IQ ya Mwaipopo. Yule kijana, kwa taarifa yako, ulikuwa ukibishana naye siku ya kwanza, hayuko Mwanza, yuko Saudia anasoma dini. Labda nikwambie wewe mshamba hujui. Yule ni Muislamu mwenzangu, yuko Saudia na leo kanitumia tena message. Na kuna mchezo ulimchezea pale wa kihuni. Sasa ule mchezo wa kihuni mimi naujua. Uhuni mnaofanya wa Kristo mimi naujua, na ndio maana mmeanza kutalalika. Sasa Chaka katika klipu hii ameitoa, anasema hivi, ndio mwajue kwamba watu ni danger sana. Wanataka wajifanye kama hawalijui hili jambo au kama hawakukubali. Na klipu alionijibu Timotheo ninayo, akipinga nitaionyesha. Anasema hivi Chaka kwenye klipu anakubali kwamba sisi tutakuja kutoa jawabu. Tutakuja kutoa jawabu makosa ya waandishi ndani ya Qur'an. Anasema kwamba tumekubali Mwaipopo mkutano wako, tutakuja kutoa majibu makosa ndani ya Qur'ani. Tena anasema makosa ya waandishi ndani ya Qur'ani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akija ataishangaa Qur'ani hii sio yake. Ataikataa kuwa ni kitabu ambacho Waislamu wamekitengeneza tengeneza. Anasema amesoma ndani ya kitabu cha Imamu Suyuti akapata ushahidi huo kwamba Qur'ani si maneno ya Mungu. Sasa mimi sina shida yoyote, mimi nataka tuje utuonyeshe Qur'ani wapi si maneno ya Mungu. Hicho tu. Mimi na imani na Qur'ani maneno ya Mungu. Wewe umeuthibitishia umma ulikuwa shekhe ukawa Mkristo. Sasa umekuwa Mkristo, tunachotaka uje ututhibitishie kama Waislamu wapi umepata Qur'ani si maneno ya Mungu. Ameanza kutalalika. Na mchezo wote unaochezwa nimeshapewa habari na ninaujua. Lakini sitaki kusema, ikitakiwa kuyasema sasa nitayasema. Ikitakiwa kuyasema yote yanayotengenezwa mimi nitayasema. Kwa hiyo kinataka kutengenezwa kitu ije onekane Mwaipopo alitumia kuwadanganya Waislamu mjadala ili achangishe pesa ale. Mimi siko hivyo kwenye dini. Na wala sina njaa ya namna hiyo. Labda nikueleze brother. Sina ushenzi wa kwenda na watapeli au ni wadanganye Waislamu kwamba nafanya mkutano nisifanye. Mimi niko very careful. Na mkutano uje usije utafanyika biidhnillah, ili tujibu hoja mnazowadanganya watu. Tunaweza tukakutumia wewe kama ubao wa kufundishia watu. Sio lazima uje Timotheo, lakini mbinu zako sasa zimekwama, na huu ndio utakuwa mwisho wa kudanganya watu na kusimama kudhalilisha Qur'ani. Wewe endelea kuchezea Qur'ani na wanafiki wako ambao wanakulisha maneno, wanakudanganya, endelea tu. Lakini mimi siwezi kukuacha. Mimi nimesilimu, nimeifuata Qur'ani bwana. Sikufuata Biblia katika Uislamu, nimefuata kitabu cha Qur'ani. Na wallahi nina imani kwamba Qur'ani nikifa ndio itakao ninusuru mimi, ndio itakao nisaidia mimi kupata ufalme wa Mungu. Nikiisoma napata thawabu. Wapi umeambiwa ukisoma Biblia utapata thawabu? Wapi? Kama kweli ni maneno ya Mungu. Akaenda mbali kuwadanganya watu. Akasema kwamba Mwaipopo aliomba msaada kwa Sheikh Kishki aje amsaidie kufanya mjadala huu. Sheikh, mbona unasema uongo? Clip mbona zipo Waislamu wote wameziona? Nimeomba msaada kwa Kishki aje anisaidie. Labda nirudie Waislamu, na nyinyi ni mashahidi, mliona nilichokisema. Nilisema hivi, baada ya kuona huyu bwana anasema amesoma kwenye kitabu cha Imamu Suyuti. Lugha ya Kiarabu ni lugha pana. Lugha ya Kiarabu ni lugha pana. Usifikiri Kiarabu ni kama vile unazungumza Kiswahili au Kikamba au Kidigo.
Lugha ya Kiarabu sifanye ni lugha ya mchezo, ni lugha yenye heshima na ni lugha ya dini. Nimekwenda kwa Sheikh Kishki nikamuonesha hicho kitabu na ile paragraph uliyoitoa, nikamtumia. Kwanza alivyoiona tunalivyokusikiliza Timotheo unavyozungumza, wewe bwana Ismaili unajiita Ismaili. Wallahi Kishki akasema bwana hajui Kiarabu wala hakuwa sheikh wala hajui chochote, ni bubusa tu, wala sipotezi muda. Nikaona hapana, labda Kishki amejaribu kumheshimu huyu. Nikaenda kwa mtu wa pili akaniambia hujui Kiarabu. Nimeenda kwa mtu atasema hujui Kiarabu. Kwa kwanza mimi sikuomba msaada kwa Sheikh Kishki. Nilichoomba ni kama ushahidi, ni shekhe wangu anipe ushauri wa fikra. Hii dini sio yangu. Lazima napoingia kwenye kujadili, kufundisha dini, kueleza ukweli, lazima niwaambie mashekhe. Wanafikiri dini ya Uislamu ni ya kihuni tu ya kukurupuka kurupuka. Sheikh Kishki akasema kama kutakuwa na mkanganyiko wa lugha, sio mjadala. Mjadala mimi nakumudu wewe uniwezi. Kama kutakuwa na mkanganyiko, nitaleta wanafunzi wangu waje wasome hivyo vitabu vya Kiarabu, na Waislamu lugha ya Kiarabu ndio lugha yao, watasikia. Leo anageuza bidu, anasema nimeomba msaada kwa Sheikh Kishki ili aje anisaidie kuhubiri. Kwanza lini Sheikh Kishki aliwahi kuhubiri? Toka lini Kishki aliwahi kufanya mijadala ya Waislamu na Wakristo? Wewe unajionyesha kwamba wewe ni mtu wa ajabu. Wewe unajionyesha ni mtu ambaye mjinga mjinga kabisa, ambaye hujui hata mazungumzo ya kidini. Ni sawa mimi niseme hapa Kardinali Pengo aje tufanye naye mjadala. Toka lini Kardinali Pengo aliwahi kufanya mjadala? Toka lini? Kwa mijadala ina watu wake. Na si kila Muislamu anaweza kufanya mjadala. Usitutoe kwenye leli, usidanganye watu. Usikuze mjadala. Na hii clip naiweka ili watu wakusikilize. Umesema mimi sina elimu, sijui Qur'ani, sina elimu kabisa, ni nothing. Sasa kwa sababu ni kopo, sasa mimi nakushukuru sina elimu. Kwa hiyo udhaifu wangu na ujinga wangu ndio mtaji kwako wewe na kanisa lako. Ndio maana nimekutaka uje. Swala la kumwambia Mazinge tushiriki au kuambia baadhi ya mashehe, hilo ni swala la kawaida. Lini uliwahi kuona mtu anahubiri peke yake? Lini uliwahi kuona kuhubiri peke yako? Naweza nikasoma mimi mwenyewe Biblia. Nikasoma, lazima kuwe na msomaji, mimi natoa aya na nasherehesha. Lazima kuwe na mwenyekiti anasimamia kikao. Lazima kuwe na mhubiri na kuwe na reserve ya mhubiri. Kila siku ndivyo mikutano inavyofanywa. Hata mkutano wa kwanza tuliofanya Diamond, mimi ndio niliandaa, labda kama hujui. Chaka, wewe sijaandaa mkutano mimi Mombasa nikakualika ukaja. Leo unasema sikusoma. Wakati nafanya mjadala na wewe Chaka, akuwepo Ndacha, no Ndacha akuwepo, ulikuwepo wewe Chaka, alikuwepo Pastor Lucky, hakuwa Pastor Lucky, alikuwa ni mhubiri tu kama wewe. Lucky ameshasilimu. Mbona ulikuja? Na walikuwepo wachungaji wenzio, mlikuja nikawagaragaza, baadaye nikamwita Sheikh Mazinge akaja tukawagaragaza. Nairobi tumefanya mjadala, wewe ishirini, ukujua kama mimi sikusoma. Leo hii ndio unasema sikusoma. Angalieni maneno ya ukafiri. Sababu ukafiri sio umbile wala sio kabila. Ukafiri ni vitendo. Hebu tuweke hii clip kidogo. Tuweke hiyo clip. Isikilizeni clip kama dakika 5.
Na leo tunakwenda kutoa jawabu kwa Shekhe Saidi Mwaipopo ambaye amesema yupo tayari kwa ajili ya kuandaa mkutano, na tutakwenda kusikiliza hoja alizokuja nazo. Siku si nyingi alitoa mkanda mwalimu wangu ex Imam Ismaili Saidi, kisha katika ule mkanda akawa ametoa mada ambayo inahusiana na makosa ndani ya Qur'an, makosa ya uandishi yaliyomo ndani ya Qur'an. Ili swala hakulitoa yeye, bali kasoma kitabu cha Imamu Suyuti. Waislamu baada ya kuliona hili wamekuja juu, na mojawapo ya watu ambao wamepanda mori kweli, wamepanda jazba kweli ni Shekhe Saidi Mwaipopo. Hebu msikilize hapa Saidi Mwaipopo akizungumza kuhusiana na swala hili, alafu sikiliza majibu yetu ambayo tutakwenda kupeana.
Amesema kimsingi kwamba amezungumza baada ya kusikiliza Mwalimu Ismaili, mchungaji Ismaili, basi amekwenda akazungumza na shehe wake, si mwingine bali ni Shehe Kishki, kumuomba Kishki aje kujadiliana na Ismaili. Jawabu yetu litafuata, usiondoke, sikiliza.
Ndugu zangu wapendwa katika imani, nataka nizungumze leo, naomba tufungue ufahamu wetu kwa hali ya juu. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu, akatupa dini ya kweli na kitabu cha kweli. Vitabu vyote kwa ushahidi wa Mungu mwenyewe vitavurugwa, lakini Qur'ani Mungu hawezi akaitia, wanadamu hawezi wakaitia kasoro, kwa sababu ni kitabu kilichopangwa katika mtiririko na kimeshuka aya kwa matukio baada ya matukio. Sasa kuna vitu tukiwa kama Waislamu tunaweza tukaviacha kwa kudharau na tusipate madhara yoyote,
Anaanza kwa kusema kwamba vitabu vyote vinaweza vikatiwa mikono, na hii ni shubaha, ni hoja, ni jambo dhaifu sana ambalo wanalisema Waislamu siku zote kwamba vitabu vingine vyote vimevurugwa, vimetiwa mikono ya waandishi, ila Qur'ani peke yake ndiyo haijatiwa mikono ya waandishi. Jambo hili ni uongo mkubwa kabisa, ni uongo ambao hauwezi ukathibitishwa na vitabu. Na katika huo mjadala kama utaandaliwa, sisi tupo tayari kabisa kudhihirisha kwamba Qur'an ni kitabu kilichotiwa mikono ya waandishi. Qur'an ni kitabu ambacho nakala mama zimechomwa. Qur'an ni kitabu ambayo kuna haya ambazo zilikuwemo ndani ya Qur'an, na kwa ushahidi wa kutosha kabisa aya hizo leo hazipo. Qur'an ni kitabu ambacho kwa mfumo kilichomo hivi sasa hata Muhammadi hakijui. Maana hadi anakufa Muhammadi hakuacha kitabu kimekusanya aya zote alizopewa kwa kitabu kimoja hivi. Kitabu hiki kikaitwa Qur'ani ama Masafu. Muhammadi mpaka anaondoka duniani hakuacha kitu hiki. Kwa hiyo akifufuka leo, akifufuliwa, hatashtuka, atashangaa ni kitu gani hiki na ni nani aliyekupeni kibali ewe Abubakari? Ni nani aliyekupa kibali ewe Umar bin Khattab? Ni nani aliyekupa kibali ewe Said bin Thabit kuweza kuifanya kazi na kujumlisha hivi kitu ambacho Muhammad mwenyewe hakufanya wala hakuagizwa na Jibrili wala hakuagizwa na Allah. Ndio maana mathalan aya za kunyonyesha mtu mzima kwa kile kisa cha Salim mwacho huru wa Abu Hudhaifa, aya hizo zimepotea, zimeliwa na mnyama. Zipo aya zimekufa, maswahaba wamekufa katika vita vya Yamama, mpaka leo hii hizo aya hazijulikani, zimeondoka hivyo hivyo duniani. Na historia ni nyingi. Shukuru Mungu kwa sasa hivi vitu hivi vinawekwa pariwanja, na sio kama zamani mlikuwa mnaweza mkatuficha. Sasa hivi bwana, hivi vitu viko hadharani.
na kuna vitu tukiviacha tukavidharau, Uislamu wetu utakuwa na mashaka, na mbele ya Mungu tutasimama kwenye mahakama ya Mungu. Na itashangaza kama tutakuwa tunasema tunampenda Mungu na mtume, tunafanya maulidi, tunasema mtume tunampenda, wakati aliyemtuma mtume hatumfati wala tumsikilizi, wakati aliyemtuma mtume huyo na kitabu cha kweli ambacho ndio mwongozo wa Uislamu duniani hatuguswi nacho. Hii itakuwa hatuna mapenzi na Mungu wala hatuna mapenzi na mtume, tuna ajenda zetu tu. Sasa naomba mnisikilize sana, japo tukisema mtu mjinga mmoja jana niambie, oh, Mwaipopo kwa kulalamika. Mimi silalamiki, na mchuje nayewaambia Waislamu, kama yana ukweli pimeni, kama yana malalamiko basi acheni. Mimi sikuleta dini hii bwana, mimi nimesilimu, nimeikuta dini. Kwa hiyo mimi ninazungumza kama Mhubiri
Enda kwenye pointi baba.
kama mhubiri wa dini, na kazi kubwa ya mhubiri ni kusema
Naam, sasa baada ya haya malalamiko aliyoyaleta huko mbele, anakwenda kuleta hoja ambayo imetusababisha sisi kwende kujadili
Islamu duniani, ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema amesema ndani ya kitabu hicho cha Imamu Suyuti kuwa Qur'ani
kidogo hapa.
cha Imamu Suyuti, na anasema yeye anajua Kiarabu vizuri sana. Anasema katika kitabu cha Imamu Suyuti, Mama Aisha ambaye ni mama wa Waislamu duniani, ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema amesema ndani ya kitabu hicho cha Imamu Suyuti kuwa Qur'ani ina makosa. Sijui kama naeleweka. Amesema yeye amesoma kitabu cha Imamu Suyuti akagundua katika kitabu kile Mama Aisha lazi Allahu anha, lazi za Mungu ziwe juu yake, anasema amegundua ndani ya kitabu hicho Mama Aisha anasema Qur'ani ina. Nafikiri mmemsikia Waislamu. Sasa huyu mtu anajitambua kweli? Na leo nimeongea na Mazinge, yeye mwenyewe Mazinge hata mumpigie simu amekiri na amethibitisha, na voice zake ninazo hapa kwamba tuendelee, amelipitisha jambo hili. Kwa hiyo hili jambo lipo kisheria, wala sifanyi mimi kwa ajili ya kutaka pesa. Na kabla sijaendelea kutoa utaratibu wa mkutano, labda niseme kitu kimoja. Ndugu zangu, nataka niwaambie Waislamu, jihadharini sana na fitna ya Mayahudi na fitna ya Wakristo duniani. Wamefanikiwa kiwango kikubwa sana kuwagawa Waislamu na Waislamu, migogoro yote yote, fitna mkubwa ni Yahudi na Mkristo. Huko Syria Waislamu walipewa bunduki wamuondoe rais wa Syria, Rais Assad. Walipambana, Assad hakusaidiwa na Waislamu, akasaidiwa na kafiri vile vile Mrusi. Angaliani, wakapambana ikashindikana. Baadaye akaja akawatumia tena Waislamu wengine juzi mpaka kumtoa, katumia Waislamu. Na walivyoingia kwenda kumtoa Assad, alivyokimbia, jambo la kwanza, kama mnafuatilia siasa za kimataifa, alizungumza Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, kwamba tumetumia magaidi kumtoa Assad. Lakini tayari huyo Mwisraeli aliwatumia Waislamu wenzie kumtoa Muislamu, kawaita magaidi, na bado ana wasiwasi na wale Waislamu walioko pale. Sasa hivi ameshaua miundombinu ya kijeshi yote, amedestroy Israel na ni pale Syria. Kwa akitaka kumkamata hata rais wa Syria leo kama kuku anamkamata. Jambo la pili, tayari ameshajikatia eneo na amekwenda Golan. Anasema hapa stoki, maisha yangu yote yatakuwa kwa usalama wa Israeli. Yahudi na Mkristo. Yahudi na Mkristo. Mauaji yote ya Middle East, Iraki, ukiangalia Libya, ni Mayahudi na Wakristo. Ndio walifanya mbinu, wakawatanguliza Waislamu wajinga wasiopambanua mambo, wakawanyonga viongozi hao. Wakamnyonga Saddam. Aliyemhukumu Saddam kwenye meza ya mahakama ni Muislamu. Lakini nyuma yuko Marekani ambaye mhukumu muue Muislamu mwenzako asiyekuwa na hatia. Kwa hii ndio fitna ya Mayahudi na Wakristo. Na fitna hii Tanzania ndio imeshika uzi. Waislamu wa juu wanaojiita viongozi hawawaheshimu wa chini, wa chini hawaheshimu viongozi. Kila siku lawama, mhubiri na mhubiri hawaelewani, lawama na migogoro. Akipiga simu mtu akimuuliza mhubiri, vipi huo mkutano? Ah, bwana anaandaa Mwaipopo. Ah, mimi siendi bwana, wewe wa kwake. Sasa dini ni ya kwangu, dini ya kwangu. Kwa hiyo Yahudi na Wakristo, na kuelezeni ukweli, myapime maneno, kama yana uongo basi pingeni, kama yana ukweli chukueni. Yahudi na Mkristo wataendelea kwa advance kwa kiwango kikubwa sana. Nimemuona kijana mmoja wa Kikristo humu na muhifadhi kwa jina, sitaki kumtaja. Amecomment jana anasema wewe unataka upige hela. Mimi nikajiuliza, hivi haya maneno ujasiri wanayapata wapi? Ujasiri wanapata wapi? Kumbe kuna kundi la Msambituna linalowatumia Wakristo Kudestroy huu mkutano. Wallahi na apa wa billahi wa tallahi, na Mungu nisaidie. Lakini itakapotakiwa kuyasema tutayasema yote. Itakapotaka kuyasema tutayasema. Lakini tunasema haya, acheni hili jambo sio la Mwaipopo, hii ni dini. Qur'ani inapodhalilishwa unadhalilishwa Uislamu na heshima ya dini. Hii ni dini, siendi kutumia maslahi yangu, wala mimi siombi michango kwa ajili ya maslahi yangu. La, siombi kwa maslahi yangu, wallahi wa billahi, ni kwa maslahi ya kupata huo ukumbi. Watu walijua hilo. Waislamu Tanzania kila mmoja ana lake. Hiyo dini itaenda vipi? Ukienda Zanzibar, Waislamu wote wameseparate. Leo Zanzibar Waislamu wanajengewa shule na Wakristo, wanapeleka watoto kwenye shule za Wakristo, wanajengewa mahospitali na Wakristo. Ukienda Machui, ukienda Chuini, ukienda pale juu Tomondo, ni mahospitali ya Wakristo. Hii ni fitina imeshaanguka ya Rabbi kwa Waislamu, hawawezi wakakubaliana. Sasa Mkristo huyu anatumia timing hii kwa kuona Waislamu ni wajinga, anatengeneza hiyo ili ionekane Mwaipopo kweli anachangisha ili apate kula. Lakini mimi sina ujinga wa namna ya kuchezea dini. Sina ujinga wa namna ya kuchezea dini kiwango hicho. Siko hivyo hata siku moja, na sitoweza kufanya hivyo kuchezea dini. Mimi maisha ya kula ninayo, labda sina utajiri tu, Mwenyezi Mungu ananipa riziki. Sasa kuna Mkristo mmoja jana amesema mimi muongo. Luka 1:26 haisemi mwezi wa sita. Angalieni watu mijinga hii, hata kusoma isomi. Na niwaambieni Waislamu, na hili naomba mlichukue. Walimu duniani wana uwezo wakafundisha dini na akida sahihi na tauhidi na kumjua Mungu inavyotakiwa kumjua, ni Waislamu peke yao. Wakristo hawawezi kufundisha Mungu wala dini hawezi kukuelekeza. Wakristo wote wako kimaslahi, viongozi wote wako kimaslahi. Na ushahidi nitakuonyesheni. Angalieni Tanzania nzima, Kenya nzima, Uganda nzima, nionyesheni shekhe au imamu wa msikiti mwenye maisha ya kitajiri. Maimamu wote wa Kiislamu Afrika Mashariki hawana utajiri, hawana chochote. Mashekhe wote wanajua kwamba kazi wanaoifanya sio ya duniani, kesho Mwenyezi Mungu atawalipa. Mashekhe wote, hata maisha ya mufti ninayosema hapa, mufti anaishi nyumba ya kawaida, hana utajiri wowote. Anajua anayemtumikia sio mwanadamu, anamtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kesho atayakuta malipo kwa Mungu. Malai Muhammad bin Ahmed amekufa ni maskini tu, hana utajiri wowote. Kina Muhammad Ayubu Tanga, kina Shekhe Kiumbe Kigoma wamekufa hawana utajiri wowote, wanajua tunawekeza kwa Mungu. Sasa nionyeshe askofu mmoja ambaye ni maskini. Angalieni Mwamposa anavyovuna pesa pale, ana hoteli Mbeya nyota 5. Sisemi kwa kumwonea wivu, kuonyesha kwamba nyinyi ndio wapigaji. Hakuna kiongozi hata wa dini mmoja ambaye anapiga pesa jitajirishe, hakuna. Nionyeshe tajiri mmoja au shekhe mmoja wa Waislamu anayetembelea gari ya milioni 300 au 200, nionyeshe. Yuko wapi? Labda wamepewa na tajiri tutele kwa kuhurumiwa, na akipewa tajiri lazima na simu. Nionyesheni yuko wapi? Kwa hiyo watu wanaomjua Mungu na maumivu ya Mungu na ya dini, wallahi na hapa ni Waislamu. Waislamu pekee ndio wanaweza kaifundisha dini. Sheikh Nasoro Bachu alikuwa superstar wa dini, ni mtu maarufu Zanzibar. Amekufa hana kitu, alikuwa anapanda Vespa. Hebu angalia umaarufu wa Sheikh yule, anapanda Vespa. Sheikh Bakafili wa Zanzibar ni mwanachuoni mkubwa sana yule, mkubwa mno Bakafili. Mpaka leo hata pikipiki hana, anatembea kwa miguu. Sio kwamba hataki kuwa tajiri, anautaka utajiri, lakini duniani anaona hakuna lolote. Hakuna lolote. Hakuna lolote. Kwa hiyo acheni kudanganya Waislamu, msiwadanganye Waislamu, msidanganyike, msiyumbe. Simameni tufanye kazi ya Mungu. Leo nimekwenda pale kwenye ukumbi. Kabla sijaenda mbali, hebu tuwekee picha ya ukumbi kwanza watu waione. Dakika mbili. Samahani, naomba hii clip tuiangalie kwa kutosha. Dakika mbili tuwekee ukumbi huu wa kwanza. Kata. Tuwekee ukumbi wa pili mdogo. Very good. Hapo kuna kumbi mbili, kuna kumbi kubwa na ndogo. Na ni kumbi ziko safi, ziko full sealed, full AC air condition ndani. Tunachokwenda nacho sisi Ni tutaongezea viti na vyombo vyetu, ile microphone lazima tuende nazo na speaker. Sasa labda nieleze kidogo ukumbi. Kumbi ziko mbili. Ukumbi mkubwa wa kwanza unachukua watu 4,000 mpaka 5,000, kwa sababu sisi hatuna meza, watu mpaka 5,000 unachukua 4,000 mpaka 5,000, ukumbi mkubwa ambao gharama yake ni shilingi milioni 19 kukodi tu. Imagine hii pesa mimi ninayo. Tunaposema dini ni gharama, Mungu anaposema tuipiganie dini kwa mali na nafsi, mnafikiri mali ni maneno ya bla bla? Ukumbi peke yake ni shilingi milioni 19, unachukua watu 4,000 mpaka watu 5,000. Ukumbi mdogo bei yake ni milioni 15. Milioni 15 unachukua watu 1,000 mpaka 1,500, wakikaa kasafu mpaka watu 2,000. Kumbe ziko ni mbili na ni full AC. Tulipanga mkutano uwe tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni, kama itawezekana. Kama itawezekana. Sasa unaona fitna inaanza kujitokeza na majungu, ionekane mimi nimeandaa hili jambo ili kuwa konu Waislamu, kitu ambacho si kweli. Sisi tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Napenda hii kadi, hebu naomba uizoom ili Waislamu waichukue. Hii hapa naomba uizoom ili watu waone. Na hii ni kadi ya wamiliki wa ukumbi wa Diamond Jubilee. Hii ni kadi, business card ya ukumbi wa Diamond. Mnaweza mkaichukua, mumpigie simu mwenyewe mwenye ukumbi, mtalipa huko huko kwenye ukumbi. Hii ni pesa nyingi, isionekane nimetengeneza propaganda nipate hela ya kula. Mimi siko hivyo brother, mimi nimesilimu, nimeamini, nitaendelea kuamini. Hii hapa. Na tayari eh? Aha. Basi hii ndio business card. Kwa hiyo kama hivyo hapo mnapoiona, nafikiri nasomeka vizuri eh? Au bado kuna shida tuongeze? Eh? Haya, ataipiga picha kameramani wetu, afu ataizoom ili kila anayehitaji anaweza akapiga simu kwa wamiliki wa ukumbi ili aweze kuwalipa kwenye akaunti yao, mimi niende nikafanye kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu haina mwenyewe. Kila mmoja mwenye uwezo wa kufanya anaweza akafanya kadiri anavyoweza kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, mkutano wetu unaendelea, upo. Atakayeona ni bora atakuja, asiyetaka na awache. Wala sisi hatufanyi kazi kwa ajili ya kuwachokoa chokoa Wakristo. Nyinyi ndio mmeanza kuichokoa Qur'ani, wala hakuna anayetukanwa. Lakini ninavyoona sasa mmeanza kuelewa kwamba la, kumbe Waislamu shule wamekwenda. Waislamu shule wamekwenda. Hakuna Mkristo anaweza katuelekeza namna ya kumjua Mungu. Na wallahi Qur'an ndio maneno original ya Mwenyezi Mungu. Unapotuambia kwamba eti Mwaipopo amesema uongo, Torati imechezewa Torati ndio. Ndani ya Qur'ani Mungu anasema hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Ndani ya Biblia ukisoma, ukifungua katika Bible tu, Injili ukianza ya Yesu, inasema Injili kama ilivyoandikwa na Luka, kama examples, sio original. Kama utasema ni Injili kweli? Utasema ni Injili kama mimi nikisema huyu kama Mwalimu Chaka, ni kweli Mwalimu Chaka? Chaka hivi kweli wewe uko sawa sawa? Kweli uko sawa sawa Chaka? Ukienda kwenye Torati inasema kumbukumbu ya Torati. Ukifungua 8:8 Yeremia inasema 8:8 Yeremia, nenda ukasome. Inasema mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunao pamoja nasi. Tazama kalamu yenye uandishi iliyoifanya Torati ya Bwana kuwa uongo wenye hekima. Hii hapa, hebu leta Biblia. Leta Biblia. Hii hapa Biblia. Usidanganye watu, hii hapa. Hii. Si Biblia hii. Hii ni Imprimatur ya Roman Catholic, ndio baba wa Biblia. Hii hapa. 8:8 Yeremia inasemaje? Mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunao pamoja nasi. Tazama kalamu yenye uongo imeifanya Torati ya Bwana kuwa uongo wenye hekima.
Sasa utasema ni maneno ya Mungu original hayo, wakati yenyewe inaji-introduce kuwa ni uongo wenye hekima. Na ndio maana imeandikwa Kumbukumbu ya Torati. Qur'ani ukisoma inasema hiki kitabu cha Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka yoyote, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaoamini yanayoonekana sionekana, maadamu amesema na Mungu na mtume wake. Sasa utasema ina kasoro gani Qur'ani? Qur'ani inajua yaliyokuwepo kabla yako wewe na yapo, inajua. Qur'ani ukiisoma unaona ni biology yote iko mle, chemistry iko mle, agriculture iko mle, physics iko mle. Utasema au hujui Qur'ani wewe? Qur'ani inaanza kulia inakwenda kushoto. Mfumo wake ni mfumo wa heshima. Au hujui Qur'ani? Ukitaka jiolojia njoo ndani ya Qur'ani. Wewe katonta kwangu pakavu tia mchuzi, katonta hata kukoga hujui, uje uitoe kasoro Qur'ani. Hata kukoga janaba lako hujui, hata kula hujui. Waislamu, Qur'ani ni kitabu chenye heshima kubwa sana. Ukikisoma kwa yakini, mchawi hawezi kukuingia katika nyumba yako. Qur'ani ni ulinzi tosha. Leo unaleta maneno ya ovyo ovyo hapa bana, ya uongo uongo, kutaka kutugonga gonganisha sisi. Utagonganisha baadhi ya Waislamu ambao, lakini Waislamu sasa wanasoma, wana maarifa. Mmewavuruga Waarabu huko, ni Mayahudi, fitina zenu na Wakristo. Mnaipiga piga Arabu country yote maskini. Na wallahi kama wangeacha Waarabu, Waarabu duniani ndio watu wenye pesa. Hata biashara humu Tanzania. Kwa akili ya kawaida kuna mtu alivumbua biashara zaidi ya Waarabu? Au tukuelezeni tu kweli hamjui. Mmewadhibiti tu Waarabu bure. Lakini Waarabu wanaweza kujenga dunia. Pesa wanayo. Ukiangalia biashara ya kwanza ya mabasi nchi wameanza ni Waarabu. Yaani biashara zote kubwa kubwa Waislamu ndio wameanzisha. Biashara zote kubwa nchi Waislamu ndio wameibua. Biashara ya kwanza ya kuleta spare za magari, wallahi billahi, mwanzishi wake ni Mwarabu na namjua. Mtu wa kwanza kufungua duka la spare za magari Tanzania, Dar es Salaam pale Kariakoo, ni bwana mmoja wa Kiarabu alikuwa anaitwa Ahmed Sheikh Ahmed, ni Muomani. Alikuwa ameandika Tokyo Auto Center, Muscat Auto Center. Na yule mzee nani alikuwa Ilala, na mzee mmoja alikuwa pale nani Kariakoo. Ni Mwarabu mmoja mwenye asili ya Oman, anaitwa Ahmed, namjua mpaka leo, ni Muislamu. Mwarabu wa kwanza ndio kaanzisha biashara ya magari, mtu wa kwanza, watu wakaiga wote wameingia. Biashara za mabasi hizi Waislamu ndio wameanzisha mambo ya mabasi. Watu wa kwanza kuleta mabasi ya kisasa hapa Tanzania ni Waislamu. Kina Abudi Basi, Abudi hawa ndio watu wa kwanza kuanza kuleta mabasi, Waislamu. Wale wazee wa Tanga wale Waislamu, kina Simba Mtoto ni Waislamu. Mna nini nyinyi Wakristo ambacho mnaweza mkavumbua Waislamu ambacho hawajakianzisha? Labda biashara yenu nyinyi ilikuwa ni kuuza nguruwe, bucha za nguruwe, ndio biashara yenu. Tunaambia leo kweli. Na mababa haya ndio biashara zenu, bana kuuza kitimoto ndio biashara zenu ambazo Muislamu wala hana haja nazo. Na ndio maana mnakuwa na utajiri kwa sababu hela zenu ni hela chafu. Muislamu wala hata kwa elimu, vyeti feki serikalini. Magufuli alivyoanza kuwasachi, 90% ni Wakristo ndio wamepigwa chini. Vyeti feki Wakristo ndio wamepigwa chini. 90% forgery. Waislamu hawana mambo ya kihuni ya namna hiyo bwana. Biashara hizi za nguo za maduka, vijana wengi waanzilishi ni vijana wa Kiislamu kutoka kusini mwa Tanzania, Lindi na Mtwara, Wapemba hawa kutoka Zanzibar, ndio waanzilishi wa biashara za maduka ya nguo haya. Nyinyi ilikuwa kufoji vyeti kuingia serikalini ili mpige hela. Kwani hatujui? Nakwambia ni ukweli, mtachukia tu, ukweli unauma. Wamiliki wakubwa wa viwanda vikubwa nchi ni Waislamu, ndio wafanya biashara. Ni Waislamu ndio wafanya biashara. Sasa mnapozungumza maneno, zungumzeni kiakili na tunakujueni. Mtadanganya watu wajinga. Sisi tunawajua. Uwezo wa Waislamu mimi naujua, lakini fitina imeisha wagawa Waislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, michango yetu inaendelea na tutaendelea, na inshallah mkutano utafanyika. Namba yetu ya kutumia pesa hiyo hapo. Atakayehitaji, atakayeona ni sahihi, tunusuru dini ya Mungu.
Msianze kujibalaguza. Mmesema nyinyi mna ushahidi Qur'ani si maneno ya Mungu. Njooni mthibitishe dunia ione, ili tuachane na Qur'ani. Simesema sio maneno ya Mungu, mna mashaka gani? Acheni kujitekenya, mnacheka wenyewe. Acheni, acheni, hii ni dini. Msambituna na nyinyi kaeni chini. Niwashukuru sana watukufu wa Kiislamu, kwani mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Punguza maneno, tunataka tuende kwenye vitendo. Punguzeni maneno, unalalama sana chaka, tunakwenda kwenye vitendo. Na wajua bahati nzuri wote kina Timotheo nyinyi kina Chaka wote na wajua ni empty, amna lolote. Mtawadanganya tu Wakristo ili mwalie sadaka. Na tunajua anayemfadhili Chaka, anayemfadhili huyo Timotheo huyo anajiita imamu aliyebatizwa, tunajua wanaokufadhili ubomoe Uislamu udhofishe, tunajua, tunawajua. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike na kufuatilia mjadala huu mpaka mwisho. Channel ya Sheikh Mwaipopo iko imara na Mungu anazidi kuiweka uimara. Tunasonga mbele, haturudi nyuma. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.